Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kuwa huduma za tiba ya fistula zinapatikana hapa nchini na kuzitaja taasisi zinazotoa huduma hiyo. Aidha, Waziri Ummy amesema kuwa serikali inashirikiana na wadau kukamilisha mwongozo wa kitaifa wa tiba ya fistula ambao utawezesha upatikanaji wa huduma za tiba ngazi ya mkoa na vituo vya afya ya msingi.
Ndugu wananchi, leo tarehe 23 Mei, Tanzania tunaungana na nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula ya uzazi. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kutokomeza fistula kwa mwaka 2020 ni tokomeza unyanyasaji wa kijinsia, tokomeza huduma za afya isiyo na usawa, tokomeza fistula sasa. Fistula ni ugonjwa unaosababishwa na uchungu pingamizi wa muda mrefu unaotengeneza tundu lisilo la kawaida kati ya kibofu cha mkojo na njia ya uke au kati ya njia ya haja kubwa na uke au vyote kwa pamoja. Mwanamke mwenye fistula hutokwa na mkojo au kinyesi au vyote kwa pamoja kupitia njia ya uzazi mfululizo bila kujizuia wala kutambua, jambo ambalo humkosesha raha na kumsababishia mateso na adha kutokana na kuloa kila wakati, harufu mbaya, kutengwa na jamii, kuporomoka kiuchumi na sonona ama msongo wa mawazo. Serikali ya awamu ya tano imeendelea kuongeza idadi ya vituo vya afya vinavyotoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni kutoka vituo 115 mwaka 2015 hadi kufikia vituo 352 mwaka 2020. Hivyo sasa hivi kutokana na ongezeko la vituo vya afya vinavyoweza kutoa huduma za uzazi wa dharura ikiwemo upasuaji wa kumtoa mtoto, tumeweza kuwaepusha kina mama wengi kupata tatizo la fistula, kwa sababu pale tu wanapopata uchungu pingamizi hupata huduma za upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni mara moja. Nitumie fursa hii kuendelea kuhimiza kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki mapema wakati wa ujauzito, kukamilisha mahudhurio yote manne kliniki na kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Hii litaweza kuwaepusha na uwezekano wa kupata tatizo la fistula. Malize kwa kusisitiza kwamba fistula inatibika na serikali inawahakikishia usalama wao wakati wote wa matibabu wanawake wote watakaojitokeza kwenda hospitalini kupata huduma za matibabu ya fistula. Na huduma za matibabu ya fistula zinatolewa bila malipo yoyote. Hivi sasa huduma za fistula zinapatikana kwenye Hospitali ya Taifa Muhimbili, Hospitali ya CCBRT Dar es Salaam, Hospitali ya Bugando, Hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya, Hospitali ya Nkinga Tabora, Hospitali ya Rufaa ya Kanda KCMC na Kivulini Maternity Center iliyoko Arusha. Tuna wataalamu waliobobea kwenye tiba ya fistula kwenye hospitali hizi na madaktari wawili wa Kitanzania ni wajumbe wa Baraza la Dunia la Ushauri wa Mafunzo ya Matibabu ya Fistula. Baraza hili lina wajumbe 14 tu duniani. Hivyo tunafurahi kuona kwamba wapo Watanzania wawili ambao ni wajumbe wa baraza hili. Hivyo niwahakikishie Watanzania na wanawake wenzangu kwamba tunao ujuzi wa kutosha wa kuwahudumia wanawake wenye tatizo la fistula nchini kwetu, na tuna mabalozi wetu wanaotusemea hadi nje ya nchi. Aidha, ninapenda kuchukua fursa hii kuwajulisha kuwa wizara kwa kushirikiana na wadau inakamilisha mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za fistula, ikiwa ni hatua muhimu ya kuongeza usawa wa upatikanaji wa huduma za fistula kwa kuzifanya hospitali zote za rufaa za mikoa na vituo vya huduma za afya ya msingi kushiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma Za matibabu ya fistula.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa update na habari mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika platform mbalimbali, ingia Instagram andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.